Kasino wanaita Macau. Wazee wa China wanafahamu hapo. Ukiwa na hela nyingi zote zinaenda zikapotea hapo kwa uchezaji wa kamari. Tunakuja kama hivi ndani ya filamu wanaita Animal World. Tunakuja kama hivi. Acheche ni kutoka ndani ya idara ya Acheche Production. Acha nikuzungumzie tabia ya wanadamu. Wanadamu ni wanyama, lakini wanadamu wana tabia zao. Maana kuna makabila ama kuna nchi zinapenda sana kamari. Wachina wanapenda kamari sana, alafu wanafuatwa na Wahindi, bila kusahau Wazungu. Hai, lakini kwa bara la Asia Wachina na Wahindi ase wanaongoza kwa kamari. Tali sana. Kamari ni miongoni mwa michezo ambayo imetokea enzi na enzi. Kwa hiyo sio michezo ya kubeza, ni michezo ambayo watu wamecheza tokea enzi hizo. Kwa hiyo leo ni moja kati ya michezo ambayo itachezwa humu ndani, ni michezo ya kulilia maisha yako, ni michezo ya kamari kiasi cha kwamba unaweza ukapoteza maisha, unaweza ukapata fedha mingi kweli kweli. Bwana, kulikuwa kuna mtu anajipamba hapa na hawa watu wanaitwa Crown. Na mtu ukimwona amevaa hivi basi huyo kaa utambue ni mtetezi wa wanyonge.
脑子有病，
Wengi wanasema mimi ni mwendawazimu. Ni mwendawazimu kweli?
真的，我脑子真的有病，是那种吃药打针。
Seriously. Hakika mimi ni mwendawazimu. Na tiba yangu haipogwa hapa. Kama ni chizi nimekuwa chizi kweli kweli, na kama mchawi aliyeniloga kafa. Haya ni maneno huyu bwana anasema yeye ni chizi na ni chizi kweli kweli, na kama mtu amemloga basi amekufa. Yaani mganga anayemloga is dead. Siku zote ukimwona mtu amevaa kinyago kama kile, basi kaa tambua ni vigilante ama vigilante, yani ni mtetezi wa wanyonge.
怪，个动画片，
Bwana, kuna mchezo mmoja ambao ni wa kulilia maisha na nyota ndio kila kitu katika huo mchezo.
在我爸一个高
Ukizubaa basi hakika unapoteza. Wengi wakaingia katika mchezo ambao ulikuwa ni mchezo wa kupata fedha nyingi, na kama utafanikiwa ndani ya masaa 4 kufika katika sehemu ambako unaweza wakaelekea nchi yote ile. I say, watu walipenda huo mchezo, wakaingia, wakaingiwa na tamaa, wakaingia katika mchezo, wakacheza. Wengi wao walijuta maisha yao.
就会停，
Maana yake ukiyakosa maisha yako unakosa daima.
就像刚过。
Bwana, hata na mimi mwenyewe naweza nikawa nimehamasika na hicho kitu, kwa sababu tayari yalivyonikuta haya mambo nikaona ni heri niende, kwa sababu nilipigwa bonge la changa, sikuwa hata na kitu, hata nyumba ya mamangu mzazi watu walishaifanyia mambo, kwa hiyo sikuwa na chochote kile. Nikaona ni heri niingie katika mchezo, labda naweza nikabahatisha nikapata chochote kitu. Na ndipo ananikuta masaibu makubwa kama haya ambayo unayoona yanakupitia hapo mbele. Lakini nini chanzo? Nataka ukae mkao wa kula upate kuangalia kile ambacho mimi nilikifanya hapo mwanzo kabla sijaingia katika meli kubwa hiyo hapo yenye kufanya safari ya masaa 4 tu kufika mahali ambapo naweza nikawa nimetoka katika maisha.
大夫说是心理病，我不信。
Unaweza ukasema ni mwendawazimu, ni kwa nini nimeingia katika mchezo kama huu? Lakini mimi si mwendawazimu, bali ni mwendawazimu wa akili, na nina imani lazima nitatoboa.
你因为生活中
Nitamaliza hii safari nikiwa nimefanikiwa huu mchezo wa kulilia maisha na kutoboa katika maisha. Sio tatizo huu mchezo una ugumu kiasi gani.
是你
Cha muhimu ni kwamba uchanganue na uchange moto ili uweze kufahamu ni jinsi gani ya kuweza kuepuka kifo, ni jinsi gani ya kuweza kutoboa.
子有病。
Maana kama nilivyokuambia mwanzo, wengi wananifanisha mimi ni mwendawazimu. Naweza nikasema ni mwendawazimu kweli, kwa sababu hata aliniloga kafa. Bwana, bonge kitu hapa Animal World. Bwana, kitu unaipata pia kwa Kakadalu anayepatikana ndani ya Kariakoo, mitaa ya Likoma na Masasi. Na Mpemba anapatikana kwenye frame ya Big Feti. Fikini hapo ili mpate kazi za nguvu sana za DJ Maka. Wazee wa collection yao.
张开司，
We Zang Kasi. Nilishakwambia tokea kitambo.
你跟经理说去，
Nilishakwambia mimi sitaki kitu.
怎么回事？
Sasa acha kuota ndoto za mchana bwana.
业绩完不成，
Wewe unaniingiza katika matatizo matatizo. Wewe unafikiri inakuwaje? Zang Kasi hakutaka kuzungumza mengi, huyo alinyanyuka. Jamaa yake anamlaumu ni kwa nini anaingia katika michezo ambayo ilikuwa haiko sawa. Ni michezo ambayo ni kama ndoto za mchana. Yaani atakuja kupigwa bao. Zang Kasi anafanya kazi katika maeneo haya kuwafurahisha wote ambao wanakuja kucheza game na anahamasisha watu waje kucheza kamari hapa. Anaitwa Zang Kashe. Zang Kashe akatokewa na rafiki yake leo. Lakini rafiki yake ukimwangalia vizuri kama vile katoka kupigika, hayuko vizuri. Na huyu jamaa huenda alikuwa ni ana tabia za kinyama.
Na jinsi alivyokuwa bonge bonge, akibadilika anaweza akawa ni mnyama wa design. Yote ilikuwa ni mawazo ya Zhang Kaisha kwamba huyu rafiki yake ana tabia kinyama. Unajua siku zote si binadamu tunaweza tukawa tunafanana na wanyama design fulani kutokana na tabia zetu. Wengine wanaweza kuwa mijusi, wengine wanaweza wakawa ni design hata ya buibui. Mwingine anaweza akawa chatu, mwingine anaweza akawa hata simba kama mimi, na mwingine hata anaweza akawa kima, na mwingine anaweza akawa hata kinyonga, na mwingine anaweza akawa tumbili. Sasa huyu bwana tabia za binadamu na tabia za wanyama anazijua, kwamba wewe unaweza ukafanana na mnyama wa design gani. Yupo kwa ajili hiyo, ni kupambana na binadamu wenye tabia mbovu kama hizi za wanyama. Yes, bwana, hii ni moja kati ya kazi yake huyu Vigilant, kusaidia wanadamu katika haya maisha. Endelea kuangalia vitu hivi, ni kutoka idara ya RGG Production, vitu ya nguvu. Bwana, kama game ndio inaanza hivi sasa, hebu ngoja kwanza tuonyeshe kazi yake. Anaposikia kuna tatizo, bwana, kuna binadamu ambao hawako sawa, na kumbe ni mazimwi, yeye anakuja kushughulika nao. Bwana, kumbe kuna mahali imevamia katika dunia. Hii ndio kazi yake dada. Wow! Aache kushughulika na viumbe kama hawa. Wamevaa ngozi za binadamu kumbe ni wanyama. Yote alikuwa tu ni mambo yake ya kazi. Jinsi ya kutetea wananchi inakuwaje? Ni hivi. Anaitwa Zhang Kashi. Bwana, hata hii kazi pia amerithi kutoka kwa mzazi wake. Mzazi wake alikuwa anafanya kazi hii sana tu.
这么想我呀？
Jamani.
激动的犯病。
Nimekuambia ese nakuja kukutembelea leo. Jamaa yake amekuja kumtembelea.
没空听你扯淡。
Hebu niambie mtu wangu.
哥尼古拉小镇，知道
Huyu jamaa alisema kwamba ametoka mbali sana mpaka amekuja kumcheki jamaa yake.
南北通透。
Yes, amekuja kumuona jamaa yake na kuja kumhadisia mengi ambayo ameweza kuyafanya.
是能买得起房的人。
Bwana anataka kumwambia kitu kimoja kwamba alitoka akaelekea Makao, ameenda kucheza kamari, bahati mbaya amepigwa.
这事儿我偷偷给结伙。
Akarudi nyumbani akaona ni bora atauze nyumba, akauza nyumba akapata milioni 6, akaenda kucheza kamari tena Makao akapigwa.
他那房大概300多
Akasema anahitaji milioni 3 tu ili aweze akarudisha ile nyumba. Basi akaenda kucheza tena kamari, kuna mahali kuna mtu alimkopa, akaenda akapigwa.
就留下这么套房子。
Sasa bwana anasema sikiliza nikwambie kitu. Kama una hadithi ya kutaka mimi niuze nyumba, hapana. Babangu amekufa, amemwacha mama, mama ni mgonjwa, siwezi kuuza nyumbani. Yaani siwezi kuuza nyumba kabisa. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya kutaka kuniomba.
还行。
Kuniomba wanasema kadi, kadi ni ya gari. Okay, wanasema ni hati, yes.
条
Hati ya nyumba. Huyu ni rafiki wa kufa ni kufe. Yaani kwamba pona ni kupone. Yaani rafiki amfae mtu wakati wa ziki. The friend indeed is a friend indeed.
护工，
Yaani wazungu ndo wanasema hivyo. Yaani rafiki wa kufa na kufaana.
护理的事我应着。
Rafiki wa kweli.
那你也替人留
Sasa ndugu yangu mimi nimeshafilisika, sina hata 10.
门的钱都没有。
Sasa nakuomba nisaidie ndugu yangu nipatie hati ya nyumba. Mimi na imani kabisa kwamba nitarejesha nyumba yenu, nitarejesha nyumba yangu, game limefikia patamu.
老邻居。
Sawa, najua kabisa wewe tumesoma pamoja, tumecheza pamoja, majirani wote pamoja, lakini sisi siwezi kukupa.
穷批个。
Na wewe bwana una ndoto za kimaskini wewe. Ndio maana hata umekuwa ni mlinzi wa kuchekesha chekesha watu hapa.
你先把自个儿。
Please, nenda fanya maisha yako na mimi niachie ya kwangu. Kwani nilikuomba hata 10? Kamkataa.
朋友，我们营业时间即将结束，衷心感谢您对我们的支持，期待您的再次光临，再见。
Mamake ni mgonjwa na anakwenda kumcheki hospitalini. Na tumeweza kuona yuko na kama kipochi ama kama kikopo fulani. Kile kikopo kilikuwa kina picha ya msichana ambaye ni mhudumu hapo. Umeona hicho kikopo? Yuko na pipi katika kile kikopo chake. Mamake ni mgonjwa kweli kweli na babake tayari kashafariki dunia. Ana nyumba yao nzuri tu, thamani yake inaweza kaa hata milioni 200. Lakini hataki kuleta ujinga katika nyumba yao. Huyu ni yule bwana mdogo ambaye alikuwa amevaa vile vinyago kule katika kasino, na huyu ni mchumbake.
好点了吗？好多了。
Huyu ni mchumbake.
Wanamzuia. Ua ili hapa bibi, sijakupa ua muda mrefu. Hebu acha utani, miko kazini bana. Unachukua au uchukui?
你又没钱了？
Mimi naona tu nataka fedha hapa, una lolote?
1000。
Alisema nige 1000.
发过工资吗？
1000? Juzi nimekugia shilingi ngapi leo tena unataka 1000? 1000 ya Kichina ni hela nyingi. Ni kama anaomba laki hapo.
你先借给我点儿。
Wewe ni azime hiyo pesa. Walai walai, mimi baada ya kesho kutwa tu nakupa hela yako. Baada ya kesho kutwa. Yani day after tomorrow.
妈咋妈的，我又不是你老婆。
Day after tomorrow. Baada ya kesho. Jamani jamani, mchumba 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 jamani wewe. Zenkashi, niko na wagonjwa 6 na wasimamia.
也没说。
Sitaki upuuzi wako. Kama unataka upuuzi wako siku nyingine. Kuna mgonjwa alikuwa anamhitaji huyu mwana mdogo ama bibie amletee Gracelyn. Naomba niletee Gracelyn, nakuomba.
来，你稍等，
Sawa, hamna shida, nakuja.
把裤子脱了。
Haya, naomba uvue nguo yako. Hamna shida, nisaidie. Huyu mgonjwa shoga, cheki anavyotegesha.
你到底还塞不塞？
Ndio alikuwa anaomba Glycerin. Jamani, Glycerin si mnajua ni mafuta. Eh? Kaomba mafuta alafu anabongoa. Huyu mgonjwa huyu, hey, aende zenji akutane na kiringo.
你干什么呀？
Wewe unafanya nini?
我说你看不出来吗？
Sasa nasema wewe hii biashara gani tena hii?
工作。
Sasa ni kazi yangu. Sasa kazi yako kwenda kuwashikashika wanaume makalio. We, naomba uniache. Wewe umekuja hapa kumsimamia mama yako, umekuja kunisimamia kazi.
护士啊，听听。
Nesi. Njoo bana nesi, njoo nipake mafuta bana. Nakusubiri. Huyu mgonjwa huyu. Hey. Cheki, anacheka. Jamaa alikasirika. Alikasirika. Na akikasirika huwa na kama vile amevaa ile mavazi. Alikuja akamfumua huyu mgonjwa. Ache mambo yake kishoga hapa. Wewe vipi? Nataka kushika makalio na mke wangu ili weje. Ah, kipigwa alichokichezesha mpaka kuna mgonjwa mwingine kashikwa na pressure. Anakufa huyu. Anakufa. Dada alihangaika naye. Huyu ni bora aende nyumbani huyu. Ilibidi asaidiwe mkono wake kwa sababu kampigia mtu mpaka kaumia. Oh, bwana huyu hajashtakiwa mpaka sasa. Tabia mgonjwa ilikuwa ni ya kishoga. Kwa hiyo ni mambo ajabu ajabu. Anakwenda kumwangalia mama yake. Mama bado ni mgonjwa. Haiko vizuri. Kuna deki zake, mimi nahangaika na yule mgonjwa kumtandika.
护士长呢？
Sasa nauliza, nesi mkuu yuko wapi? Yuko ofisini kwake.
不能李领正开，
Vipi kama mama yake yuko na matatizo nini?
差我就捅娄子，你怎么就不长记性呢你？
你说你爸为了把你调进新院区，腿都快跑断了。你要因为这小流氓再调，
Sasa wakati anamtafuta nesi mkuu, anaona nesi mkuu anazungumza huko. Anagombana na mwenzake.
要不是他需要照顾他妈，他也不会成为今天这个样子。他以前是，
Anasema sio kwamba amekuja hapo kuniletea masiara, hapana. Anamwangalia mama yake.
哎，反正
Hata kama anamwangalia mama yake Zenkaishi, haiwezekani, anapiga wagonjwa humu ndani.
头上长的话就从我工资里扣呗。
人家老爷子今天这口气，
Sasa mimi najaribu tu kukuambia, huyu jamaa yako mwambie aondoke hapa. Hata kama amekuja kumwangalia mama yake, atimke, shauri yako, utakosa kazi.
他从法国学习回来了，
Sasa Dr. Ma anakuja kutoka Ufaransa.
下了班上我柜子取一下。
Na Dr. Ma amesema anakupenda.
人大老远从法国，
Hey, na anasema kwamba anataka kuchukua kupeleka Ufaransa kwa sababu ndo kahamia Ufaransa sasa.
微
Anakuja kwa ajili yako.
互动。
Kuna mtu anamtongozea hapa. Ah, I see. Hata kama sina hela, lakini sio madhara hayo. Yaani huyo mdada akaona kwamba mimi siwezi kukaa na huyu nesi. Da, bwana chakula hakuna. Alijua kwamba kuna maziwa, si kuna chai, hamna.
吃这个吧，
Sasa anamwambia kama taumsosi. Nafahamu kwamba huna chakula. Sina njaa yote.
你快，我刚要不一会儿凉了。
Nazo tambi. Wewe chukua tu bwana. Nimeshazeeka. Nimeshazeeka katika moto, siko na moto.
我现在发了工资得交给我爸，就这点零花钱。
Anamkabidhi na fedha pia. Kile kiasi cha fedha alichomuomba.
不用，自己想办法。
Alisema haina haja. Hamna shida bana, kesho mimi nitapata fedha. Yale maneno ya yule nesi mwingine yamemuumiza sana. Mdada akaacha ile fedha pale. Anajua kabisa jamaa anahitaji fedha.
今天刚
Ameshamaliza zamu, anaondoka nyumbani.
有好几个病患，
Na kesho asubuhi atarudi kwa ajili ya kuhudumia wateja. Na huyu mwana yuko kwa ajili ya kumwangalia mamake muda wote.
还调回去。
Aondoke hapo hospitalini mpaka mama yake ajisikie vizuri. Kwa hiyo anamsimamia mama yake.
遇到合适的人，
Sasa nikuulize tu mpenzi, iwapo kama ukikutana na mtu mwenye maana kuliko mimi utaolewa naye?
赶紧嫁了吧。
Kamuuliza swali.
我早就遇着了，
Alisema kama nikuwa naye, mbona nishampata muda mrefu,
但就是这个人不愿意娶我。
lakini hataki kunioa. Toba. Kumbe ana bwana, ana mwanaume mwingine. Da, ni demu wake, lakini demu akamwambia wazi kwamba kama ni mwanaume wa kumuoa alishakuwa naye, lakini hataki kumuoa kama mtu wa maana anayemzungumzia yeye. Maka jamaa akamuuliza kama utapata mtu wa maana utakuwa uko tayari kuolewa naye? Na demu akamwambia tayari huyo mtu niko naye muda mrefu, lakini hataki kunioa. Sasa kwa maana hiyo yeye hana chake, na kama ni vipi tabia zake zibadilike, sio kumkwapulia pesa kila siku. Anajifanya Mario kuchukua fedha kila siku. Mamake bado ni mgonjwa, na kama unavyomuona mamake hajapata fahamu mpaka sasa. Mama anatabasamu tu akiwa amezirai. Mama,
你这么躺着，每天算是个头啊！
mama, sielewi kama mwisho wako pia utakuwa kama hivi.
不是挺要强的吗？
Siku zote na imani ulikuwa una nguvu na utaendelea kulishinda hili. Mama, na imani wewe una nguvu sana.
是和朋友，你儿子渐渐变成什么样了？
Mama, ulinichagulia marafiki ili niweze kuwa kijana mzuri,
谁都
lakini mtoto wako nimejitahidi katika maisha, nashindwa hata kukusaidia. Unashindwa kulala wodini, unalala kwenye korido. Mama yangu, kama ingekuwa na fedha asingelala hapa mama yake. Mama yake analazwa katika korido, lakini kuna sehemu za kulaza wagonjwa wa bei mbaya. Mama, nisamehe sana, mtoto wako nashindwa hata kukutibia, nisamehe. Mara simu inaita wakati anaendelea kumsimamia mama yake hospitalini.
这里是好家伙置业，我是
Bwana, hawa ni watu wa makazi, na alikuwa anajaribu kuwaulizia mambo yanakuwaje, labda kama anaweza kuweka bondi nyumba yake ili apate fedha mtibie mama. Mama anakuja kutiliwa saini na rafiki yake ndiye aliweza kumsaidia kwamba ataenda kuchukua hiyo fedha na atakuja kumpatia fedha mama yake. Fedha itamsaidia kumuingiza katika wodi, na rafiki yake yule ndiye ambaye alikuwa amemuomba ampatie ile nyumba. Kwa maana anasema, sikiza nikwambie kitu. Hawa jamaa anatoa fedha nyingi sana. Nusu nitachukua, nitakurudishia mara mbili. Alafu nusu nitaileta kwa ajili ya kumtibia mama yako.
完美了，大象
Bomba sana. Kashampati. Alimwambia, sikiliza rafiki yangu. Ukizingua wakati huu walai nakuua. Kwani nimekuzingua mara ngapi? Si ulinikopesha milioni tu mtu wangu, afu nikakwambia nitakurudishia. Mimi naenda kuchukulia fedha hii. Kwa hiyo anaenda kuchukua kama milioni 50. Ataleta milioni 25. 25 atakopa yeye. Na hawa ndio watu ambao ni wa mikopo ambao wanamkabidhi fedha huyu bwana ile ilete. Hey, mpaka akaogopa. Hebu angalia hii chata. Hawa kweli watu wa mikopo. Alipaswa kuja na suti kama huyu mshikaji wake. Lakini hawa jamaa wamekaa kama mafia, inakuwaje? Kwanza alianza kuogopa na mama tayari kashamtilisha saini. Mwenye nyumba kashatia saini, kwa maana hiyo sio mali yao tena. Hey, hey. Mali ya benki. Jamaa kama kule kauza atajua mkataba kama ni vipi. Bwana mpaka alibana macho. Aliona sasa hapa nikizubaa naweza nikaliwa. Lakini ana imani atapiga bingo. Ana imani atapata hiyo fedha. Rafiki yake anaenda kushughulikia hilo jambo. Yeye anaelekea kitani, anaelekea nyumbani. Yes, amefika hapa kidogo anaomba fegi. Kwa muuza fegi mmoja hivi. Mshikaji anamuuzia fegi, lakini hakuja kushtuka kama kuna pikipiki hivi nyuma inamfuatilia. Hakujua hii pikipiki ilikuwa ina maana gani? Kwa nini alikuwa anamfuatilia huyu mtu? Na ni nani? Mbona simfahamu? Jamaa baada ya kuona ameshtukiwa, akapakia kwenye pikipiki yake, huyo akapita. Akamtazama, huyu ni nani huyu? Mbona simuelewi? Kumbe muda wa kitambo tu alikuwa ananifuatilia. Bwana, fegi yake kapewa.
看看这个，
Hamna noma, asante.
这都是我手工编的，拿一条吧。
Upande wa pili kuna mama anauza vitu ambavyo alikuwa amevitengeneza tengeneza kwa kutumia mikono yake. Anapiga saundi kweli kweli mama ili apate wateja.
您看看，这都是我
Basi baada ya kuona kuna mteja mwingine alikuja, mama anaendelea kumsifia. Aliona mama huyu ana matatizo kama mama yake. Hana fedha, anahitaji kulisha mtoto wake. Mama anapiga saundi vibaya. Akampatia kama laki hivi.
Akachukua kitu cha shilingi 10,000 tu. Mama akapewa pesa nyingine.
您好，这里是好家伙置业，我是您的。
Sasa wakati ule anajaribu kuwapigia wale jamaa ambao amekopa pesa kutoka kwao, hawa watu simu zao hazipatikani tena. Yaani wale ambao wamekuja kumtilisha saini mama. Juzi amepiga, wamepokea na wamekuja wakaleta mkataba wa kukopa fedha wa milioni 50. Leo anawapigia hawapati. Bwana, upande wa pili kule ni Makao. Makao kule ndiko katika majumba ya starehe. Sasa hapa anaanza kuwaza, hivi mwenzake kweli kachukua milioni 50 atamletea ama atakuwa ameshapigwa changa? Anawaza. Anawaza na kuwazua tena, akampigisha saini mama ajui. Mara ghafla anapata ujumbe. Eh bwana, nitakuletea fedha yako yote. Nitakuletea fedha yako yote. Ona hii. Huyu jamaa kashatumia hii fedha yote. Alafu hapo alipo kama vile anakimbizwa. Hey, bwana, ukisikia pressure ndio hivi. Ukisikia pressure ndio hiyo. Cheki alivyo data. Yaani kila kitu anakiona kinaenda ovyo. Ameuza nyumba bure. Eh bwana. Rafiki yake ameshaingiza mkenge. Ha! Bure kabisa kauza. Oh, anesi kudata. Mama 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 mama. Anaangalia vitu mpaka vinaoza. Sio mchezo. Pressure juu. Hivi nipigwa changa mimi mtoto wa kiume. Hivi hivi. Hehe. Sasa aliona ni heri apate kuelekea katika kampuni ambako rafiki yake alikuwa anauza. Na yeye alikuwa ni dalali mzuri tu wa masuala ya umeshaji wa fedha kupitia viwanja. Sasa anakuja kuzungumza hapa, akaambiwa sikiza nikwambie kitu.
财务的
Jamaa yako ambao umekuja kumuulizia hapa miezi 3 sasa hivi tumeshamtimua kazi. Aliiba hela. Mara simu inaita. Akapokea. Mambo.
错地方。
Akaambiwa yeye sikiza, sehemu ambako ameenda kusikilizia hiyo jamaa yako kama alikuwa ni vipi, sipo. Chungulia dirishani. Sehemu ambako ameenda kuulizia rafiki yake kuhusiana na masuala ya ule mkataba wa kukopa nyumba, wa kukopa fedha na kuacha kadi ya nyumba. Akaambiwa sipo hapo. Jamaa yako kashaacha kazi kitambo na sisi tunafanya kazi sehemu nyingine. Basi ilibidi amchukue wakampeleka kwa boss kwanza. Yes, sehemu ambako alikwenda kuangalia kama kiwanja chake si nyumba yake iko safi, imekuwaje, vipi, mkopo wake upati namna gani nini. Akaambiwa siko. Hebu njoo huku, huku ambako umeenda siko. Sasa wakampeleka kwa bosi mwenyewe ambaye ndiye aliyetoa milioni 50.
Don't worry, Mr. Zhang. It's just a
Mr. Zhang, usiwe na wasiwasi. Sijumana nimekuwekea hapo sikioni ili uwaze usikilize vizuri kile ambacho sisi tunakisema.
Let's get down to business.
Sasa ngoja tuzungumze kile ambacho kimekuleta hapo.
Endo. 3 days ago, you
Siku 3 zilizopita nyuma, hati ya nyumba yenu ilikuja na mkaomba kiasi kama cha milioni 100 ili niweze kuwakopesha.
2.7 interest on
Milioni 100 tena. Na tumeweza kuweka interest. Interest inakuja milioni 100 kwa takriban mwaka mzima. Kwa hiyo jumla mimi nadai milioni 200.
minutes ago in a casino.
Sawa eh? Sasa fedha zote umeshatumia.
All your questions.
Alisema fedha zote zimeshatumia, naambia ndio. Mlishachukua hiyo fedha milioni 100. Mkaenda mkatumia hiyo fedha kwenye kamari, na baada ya hapo mlikuja mkachukua fedha nyingine milioni 50. Baada ya kuchukua milioni 50 tunajumlisha na milioni 100 inakuwa milioni 150. Tukipiga penalty inakuwa milioni 300. Nikupigia mahesabu kwa muda wa mwaka inakuja hii hapa. Mwana mambo hayo.
You would need to work 4 jobs and work.
Sasa unahitajika labda upate kazi kama 4 hivi. Kazi 4 uzifanye wewe mtu mmoja ili uweze kulipa fedha hii kwa mwaka mzima. Na kwa maana hiyo ukikosa hiyo fedha nyumba inakuwa ni halali yetu, si ndio? Sasa rafiki yako ndiye aliyekopa, lakini kwa niaba yako, lakini saini imetiwa na mama yako, kwa maana yeye ndio mkopaji. Sasa deni linahamia kwako kwamba wewe ndio mkopaji.
为什么相信你们说的？
Anasema hapana, mimi fedha sijachukua. Sasa dogo nitakuleta masiara. Muona jamaa yako? Yaani hapo tayari kashaliwa hapo kwenye kasino.
I don't think your friend has time to answer your call, right?
Yaani mimi sijui na siwezi kujua na sielewi kama rafiki yako atakuwa na uwezo wa kulipa.
Debt will be yours.
Sasa hili deni linakuja kuwa lina kwako.
All right?
Deni la kwako, sawa bwana?
You know, I have to say that you are so lucky.
Sasa acha nikwambie kitu kimoja kwamba uko na bahati kubwa sana kwa sababu kuna nyakati unaweza ukapata majanga na mwisho wa siku ukawa unapata, unaweza ukapata nini?
Time.
Bahati. Anamwonyesha kwamba kuna meli moja inafanya safari takriban siku 2 zijazo mbele, na hiyo meli inahitaji mtu kama yeye aingie, na huko ndani ya meli kuna michezo, na hiyo michezo itamfanya mtu kushinda, na akishinda anatengeneza fedha nyingi sana.
And ship,
Sasa mimi na imani iwapo kama ukiingia katika hii meli unaweza ukacheza huo mchezo, na nina imani deni lako linaweza likafutika na ukatoka ukiwa na fedha nyingi sana.
you could even leave the ship with a lot of money. Of course, if you are eliminated from the game,
Lakini iwapo kama utashindwa katika huo mchezo itakuwa ndio mwisho wa maisha yako.
那游戏内容呢？
Kwani ni game la design gani?
You'll know when you get on the ship.
Sasa cha kwanza ukubali kuingia katika hiyo meli ukacheza mchezo, na baadaye nitakwambia ni mchezo wa design gani.
Exactly.
Dakika ni moja tu hapo.
Think about
Ukubali ama ukatae. Na ukikataa, nyumba halali yangu, na utalipa fedha zilizobaki, kwa sababu nyumba yenyewe haina thamani ya fedha ninazodai.
30 years.
Nyamaza, dakika moja tayari na hesabu hapo. Ting. Dakika moja inapofika anatakiwa kusema ndio au hapana. Sasa anamkumbuka demu wake, anamkumbuka mama.
我早就预兆了。
Kama akiingia katika huo mchezo wa kifa inakuwaje? Na nyumba ataikosa iwapo kama atashindwa kulipa. Dakika ndio hiyo inaisha, anashindwa kutoa jibu. Mzee kashamaliza dakika, anakusanya mafaili yake, dogo ameshindwa kutoa jibu. Dogo anazuia mafaili yasiende mahali yote. Anatia saini kwamba amekubaliana kuingia katika hiyo game. Anaitwa Zenkaji. Yes. Amekubali kuingia kwenye game ili kunusuru maisha yake, ili kunusuru deni. Basi akavikwa kitambaa ili asijue wapi anaenda, na akatolewa ili asijulikane wapi alikuwa ametoka.
我要出趟差，
Alivyorudi kule ndani haraka sana akamwambia, sikiliza nikwambie kitu mpenzi.
你看，
Mama yangu naomba umsaidie. Kuna safari inaenda. Binti akazuia passport, anasema huwezi kwenda mahali yote.
我要出差吗？
Nimekwambia natoka kidogo naenda kibiashara.
那破游戏厅，我出差，
Hapana, unanidanganya. Hauna biashara yote ambayo unaenda kufanya nje ya nchi wewe.
你又惹什么麻烦了？
Unaenda kujiingiza katika matatizo tu.
你要跑路啊？
Unataka kukimbia majukumu yako. Ilibidi afunge kwanza pazia.
李军来，我看着他，
Nilimwona rafiki yako amekuja hapa, alafu kuna mtu alikuwa amevaa nguo nyeusi.
黑衣服是黑社会啊？
Yule nani? Mafia ama?
你笑什么笑啊？
Unachekea nini sasa? Unacheka nini? Nakuuliza ule mtu ni mtu wa design gani? Ni mafia? Labda huenda huyu jamaa ndio ameingizwa katika hiyo kazi.
你别嫌便宜。
Alimwambia ni kitu rahisi lakini kina thamani kubwa sana. Naomba ukishike ili ujue popote pale napokwenda, kama nikipata matatizo basi unikumbuke.
要是你
Na kuachia mama yangu, iwapo kama sijarudi ndani ya wiki, basi kaa utambue mama yangu utamsaidia.
干脆罢了吧。
Na kama utamshindwa muue ukamzike.
那话，
Lakini wewe usiende bwana. Kama unahitaji fedha mimi nitakupa. Unataka shilingi ngapi? Nitakupa.
一个礼拜，
Wiki moja tu. Wiki moja narudi.
我要是回得来呢？
Na kama nikirudi
我这辈子不离开你半步。
napenda kuishi na wewe.
回不来呢，
Na kama sijaweza rudi, usipoteze muda wako kunisubiri.
你也别墨迹。
我这人翻不了篇儿。
Alisema mimi siwezi kuondoka, nitakusubiria mpaka urudi.
你要是铁了心，就在这一直
Na kama hujarudi, mimi nitakusubiri. Nitakusubiri mpaka siku yangu ya kufa. Dada nampenda kweli. Hawezi kuolewa na mtu mwingine. Japokuwa jamaa akamwambia usipoteze muda. Kama hujaniona sijarudi wiki, usipoteze muda. Kwa maana anaweza akapenda mtu mwingine yote yule.
别走啊！
Lakini anamsisitizia usiondoke, naomba ubaki. Kama ana shida yoyote ile, anaweza kumchukulia fedha mahali akamletea. Jamaa anakuja, muda umeshafika, anapaswa kuondoka elekee katika mchezo, kashatia saini. Binti anarudi ili amwambie asiende, lakini jamaa anaondoka. Ameshamwachia majukumu maskini ya Mungu yule msichana, amwangalie mama yake. Na kama hajarudi wiki, akiona mzigo Huyu mama atoetoe kidogo zile nyaya pale, mama afe azikwe.
给我，你们只需要睡。
Haya sasa, ndugu yangu, kamata hiyo kadi yako, kamata na kila kitu chako.
现在，
Sasa hapa tunapaswa tuazimishe ili hata msijue kwamba hiyo meli imesimamia wapi na wapi mnaenda.
这是
Kiufupi, hata katika ile nyumba ambako mwanzo kapelekwa ili apewe kwamba apewe nani mustasari wa game jinsi ilivyo, alikuwa ajui kwamba ameenda wapi. Na sasa hivi wanakopelekwa katika meli hawapaswi kujua wapi inaenda hiyo meli ama wapi ilipo hiyo meli. Wanapigwa sindano watazirai, watakapopelekwa watakuwa wajui. Mbona kama ni kufa kufa hapa. Anawaza ni heri hata akimbie. Anawaza. Kuna nzi anapita hapa, alianza kumfikiria huyu nzi ni bora hata ageuke nzi awe huru kuliko kuwepo hapa. Mama. Kaona ni heri hata akimbie. Aliona ni heri akimbie, ni heri achane na hilo deni, atajua mwenyewe jinsi gani ya kuweza kupambana. Lakini ukishakuja katika mitaa ndugu yangu, kukimbia inakuwa ni ngumu. Anakimbia na hiyo kitu, sio ni mawazo yake, sio ndio kweli anafanya. Hebu tuangalie kama ni yeye, kama ni kweli anakimbia ama ni mawazo. Sababu unaweza kawaza kama anakimbia, kumbe yuko pale pale. Au labda ndio anakimbia kweli. Hebu tuangalie kwanza inakuwaje. Bwana kaingia katika ndinga na sipa. Yaani anamaliza gea zote. Hebu tuangalie mpaka mwisho inakuwaje. Wow! Yuko rodi sasa. Ilikuwa ni full kukimbizana. Hey, hey, hey. Shida ndani ya jiji la Hong Kong. Patamu hapo. Anamtoa kwenye reli yule. Anamtoa kwenye njia. Aya, yule tayari kashapondwa pondwa. Mwana mwingine bado anakuja na huyo hapa, huyo na pikipiki. Mwache aje. Unajua watu wa pikipiki wanajidai kwamba yani wana uwezo wa kumkamata mtu mwenye gari wakati akipushiwa kule. Wanajiaminiki sana hawa jamaa. Hebu tuangalie na huyu kama atapona. Yuko speed ya kufa mtu. Woo! Kumbe ana bunduki. Ana bunduki yenye nyaya bwana. Anamzuia. Sasa huyu jamaa vipi? Cheka anapopita hapo. Kamtokezea. Kashaingia kwenye ndinga baba. Ilikuwa piga nikupige. Sio mchezo. Woo! Jamani huyu jamaa gaidi. Hii timu ukichokoza bwana, hey, ujipange. Akapitiwa. Kashatoka nje. Yes, kaingia kwenye wrong side. Eh bwana. Eh bwana, kabanishwa. Eh bwana, watu wanafanya yao ndani huko. Pikipiki mwaingilia kwenye saluni. Balaa tu. Kuna wengine walikuwa wanafuafua nguo hapa, hawajui chochote babake. Tani ni vurugu tupu huko. Uhu. Watu wanaenda shughuli zao kama kawaida, lakini kulikuwa kuna nzi anapita hapa, analikimbilia balaa. Akapita pita katika sehemu zote hizi zenye kumwagika rangi, akapita katika pipe huyo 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 huyo. Anatafuta njia naye pia akaenda huko sehemu nyingine, kapitia hapa. Kumbe alikuwa anawaza. Alikuwa hajafikiria bado kukimbia. Bado yuko pale pale, kwa anaendelea kumwangalia yule nzi. Alikuwa anawaza tu kwamba alikuwa anakimbia. Sasa anafikiria akimbie sasa, baada ya kuona amefanikiwa kuwakimbiza wote. Amekimbia sasa kikweli kweli sasa. Sasa wazi hapa. Hebu lete sindano. Ana bunduki ya sindano huyu jamaa. Kafikinyu. Lazima ulale hapa, akimbie mtu. Hawa jamaa wamejipanga, wana kila design ya silaha. Unawakimbiaje labda? Unawakimbiaje? Sasa we dogo utulie. Piga sindano nyingine za nguvu hapa. Uf. Wameshaingizwa katika meli, wanafungiwa ndani ya mageti, na dogo hana ujanja tena wa kukimbia. Na sio yeye tu peke yake, wengi ambao wamechoka kimaisha wameamua kuja kubahatisha maisha yao katika hiyo game. Anataka kujua kwamba wako wapi. Anapangusa pangusa kidogo kioo angalie yuko katika bandari gani.
Da, hiyo ndio safari ya kifo katika meli kubwa kabisa inayojulikana hiyo meli inakwenda wapi. Lakini jamaa amesema ni siku moja tu, tena ni masaa haya 4, safari ya meli hii itakuwa imefika ukingoni. Na ndani ya masaa 4 hayo kuna gemu inachezwa humo ndani. Ukiweza basi moja kwa moja unaondoka na mamilioni ya fedha, sio mchezo. Na dogo kashaambiwa kwamba deni lako litakuwa limefuta, na sio deni tu kwamba litakuwa limefuta, mshiko wa nguvu unaupata. Umeona patamu hapo? Ngoja tuone ajaribu bahati yake, na ni kijana mwenye akili sana. Na unajua usingizi ulimchukua kutokana na ile dawa ambayo amepigwa.
Attention all on board. Please report to the main hall. Please note, you're being watched at all times. No act of violence is permitted during the game. Fair arbitration will be based on monitor footage. Attention all on board. Please report to the main hall. Please note, you're being watched at all times. No act of violence is permitted during the game. Fair arbitration will be based on monitor footage. Attention all on board. Please report to the main hall. Please note, you're being watched at all times.
Haya, sasa anajikuta anatokea katika chumba maalum, na hii ilikuwa ni asubuhi na mapema, kila mmoja alikuwa ameamshwa, na hapa ndipo katika uwanja wa game, na kulikuwa kumeandikwa namba 100, si 400 ile 100, hapana, ni 412. Kengele inagongwa kidogo hapo, nyundo inapigwa ili wamsikilize kamanda.
Attention everyone.
Attention everyone.
You some information.
Na ningependa kwanza niwape taarifa, kila mmoja avae kidubwana ambacho kitakuwa kinanasa vizuri sana sauti kwa kile ambacho anazungumza ili mpate kusikia vizuri.
Just the bag in your hand.
Sasa mna mabegi katika mikono yenu. Ndani ya mabegi kuna karata, na hizo karata ziko 12.
Cards.
Kuna design ya kama pea tatu hivi za hizo karata, yani kuna design ya karata design tatu. Kuna mkono, kuna ngumi, kuna vidole viwili, na kuna nyota takriban tatu ambazo ziko katika hilo begi. Mnapaswa kuvaa katika mkono wenu wa mkono wa kushoto. Sawa? Kuna gemu mtacheza wawili wawili, na gemu mfano wake ndo kama huo mnaonyeshwa hapo.
The star.
Atakayeshinda basi anapata nyota, anajiongezea nyota. Yes.
Cards back
Na kadi zile zitakazokuwa zimechezewa zinaangamizwa.
if both players choose,
Sasa huo ndo mchezo na ni rahisi sana.
and no one will lose a star.
Sasa yoyote atakayekuwa ameshindwa, cha moto anakiona, anakufa.
8.
Kadi ziko 100, 412.
Game will last 4
Masaa 4 gemu itakuwa tayari imeshaisha.
half
Nyota ziko tatu, karata 12.
to win.
Ili kushinda, karatasi zote za chini zinatakiwa ziende, zibaki nyota tatu, ndio utakuwa umeshinda.
All least
Ndani ya masaa 4 akitumia hujashinda, you are kufa.
following
Yani una dead.
possess less than
Sasa ukabakia na nyota mbili, karata una, you are dead. Ukacheza karata ikabakia moja, alafu na nyota tatu, you are dead. Umeona? Umecheza karata,
3 stars.
umebakia na nyota mbili, karatasi moja, you are dead. Unakuwa badilishana mwenzako karata wakati unacheza unashinda, na wakati unafungwa unabakiwa na nyota tatu, alafu karata zote zinakwenda na maji.
The end of the
Hapo utakuwa umefanyaje?
card.
Umeshinda.
If you lose your beyond, you will be
Nafikiri tumeweza kuelewana. Masaa 4 unatakiwa tayari uwe umeshashinda kama nilivyoweza kuwapa maelekezo.
players will be placed
Kwa hiyo ni lazima upate kucheza, na kama hujacheza utajulikana hujacheza.
referee.
С тем, кто будет исключен.
Huyu akajaribu kuuliza swali.
You will find out for yourself.
Alisema utajua wewe mwenyewe.
And
Utajua wewe mwenyewe utacheza na nani. Unaweza ukashinda, unaweza ukafungwa, lakini mwisho wa siku ndani ya masaa 3 4 unakuwa tayari umeshapoteza karata zako zote na unabakia na nyota tatu. Ole wako ubaki na karatasi moja alafu nyota moja huna.
you'll be cleared.
Eh bwana, game ngumu sio mchezo.
You with another loan if necessary.
Labda huenda uweze ukashinda mwenyewe, mnapaswa kushirikiana. Labda mnaweza mkashirikiana, na kama umeelewa nyingi ukabakiwa na nyota, Basi unaweza kwenda kuomba pale.
Once.
Unaweza kwenda kuomba mkopo. Unaweza ukaenda ukaomba mkopo, ukanunua karata kwa wenzako, mkaendelea kucheza mpaka upate nyota zote zile zimekamilika na karata zinakuwa tayari zimeshakwisha. Basi utakuwa umetoka ukiwa una fedha nyingi kweli kweli. Nadhani mtakuwa mmenielewa. Masaa 4 yanawasubiri kuanzia sasa. Maliza game.
World, let the games begin!
Let the game begin. Acha mchezo uanze. Masaa 4 hayo. Meli sijui inaenda wapi? Meli inaitwa Destiny. Sio mchezo. Sasa hapa full kuviziana hapa. Hapa ni kuibiana nyota, hapa ni kuibiana karata, ili mradi mtu unacheza karata ubakie na tatu, karata usiwe unazo. Kama umeshinda karata zote unazo na unazo nyingi, unaweza kuwapatia wenzako karata na nyota ukabaki nazo tatu. Lakini unacheza na mtu lazima uliwe. Ukiwa na bahati ndio hivyo. Mtu tayari kashapigwa hapo.
Number 62.
Mtu tayari kashapigwa na ashatangazwa kwamba huyo namba 2 sijui namba ngapi kashakufa. Jamaa tayari hapa kashapiga mtu. Kashashinda, ana nyota 6. Sasa anakuja kumwambia, wewe ni Mchina eh?
中国人吧，
Ndio.
我叫张振坤，
Mimi naitwa Zhang Jiankokonia.
陈开四，
Mimi naitwa Zhang Kaijia.
知道为什么这么多摄像头？
Hivi unajua kwa nini kuna kamera nyingi sana hapa?
咱们在这，
Kuna kamera nyingi kwa sababu kuna mabosi wako ndani wanatutazama sisi tunacheza karata hapa, tunahenyeka. Kwa hiyo wao wanaweka dau tu, huyu anashinda, huyu ashinde.
这些人
Yaani sisi mchezo wetu tunatoka, yani tunatoana jasho ili tuweze kupona. Wao wenzetu wanafurahi kutuona sisi tunatoka jasho. Wanatuwekea dau tu. Huyu ana dead, huyu anashinda.
这有
Sasa nataka nikwambie kitu.
每个人来
Kila mmoja hapa ndani si mtu mzuri.
关键，
Lakini kuwa makini sana kwa sababu mimi ni mtu mzuri.
离水太深，赶紧
Sawa? Mimi nataka mimi naye tushirikiane hapa ili tuondoke tukiwa wazima.
抽身，我把卡给你，我就可以抽身，
Sasa unataka nikupe karata zangu zote labda? So unanipaje karata zako zote? Usinipe bwana.
记得吗？
Mimi na wewe inabidi tushirikiane kwa sababu hata bosi mwenyewe kasema tushirikiane.
Star.
Kama mnaona kazi imekuwa ni ngumu, mnaweza mkashirikiana, mnachezaje huo mchezo ili muweze kushinda? Sasa umenielewa? Mimi na wewe tushirikiane hapa ili tuweze kushinda, la sivyo tunaweza tukafungwa hapa.
人性，
Tabia za binadamu bwana sio nzuri.
把牌排成跟我一样的顺，
Mimi karata zangu ndo hizi hapa, zote ziko 12. Na karata 12, lakini hizi karata zimegawanyika kwa mafungu 4.
二四
Na katika mafungu 4 kwa maana itakuwa ni karata tatu tatu. Na kuna design tofauti ya karata, ziko kama karata za design tatu. Kuna ya Chadema, yani vidole viwili, kuna ngumi, alafu kuna mikono mitano, yani 5. Haya, sasa wanaenda kucheza. Anatafuta mchezaji acheze naye, na huyu bwana anasema tucheze tu. Huyu ana nyota takriban 3, ana karata 12, bado hajacheza. Sasa na yeye pia yuko hivyo hivyo. Jamaa anasema tucheze.
Check.
Ambaye mna noma. Unataka ujadhari usije ukaliwa nyota zote tatu. Ukiliwa nyota zote tatu umebaki na karata, utafanya ujanja gani ule tena? Kapigwa hapa.
Tie. Check. Check.
Na karata jinsi unavyocheza hizi zote zinaangamia kwa sababu ni karata ambazo umeshazicheza katika mchezo. Dogo kashapigwa ama kashinda. Karata zinaangamia zile.
Check.
Mkono, mkono.
Die.
Ole wako utoe karata tofauti, umeliwa.
Check. Check.
Chadema.
Tie. Check. Die.
Ngumi ngumi.
You win.
Oh, mmoja kashinda. Mwenye ngumi anashinda kama wewe umetoa Chadema, mwenzako ana ngumi yani kashakutandika. Shit.
17
Jamaa anajilaumu kwa nini kamfunga mwenzie. Akamfuata pembeni akamwambia njoo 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 tuzungumze. Unajua mimi sijakusudia nishinde hapo ujue. Samahani sana.
不小心把牌子摔，
Ni ajali tu, bahati mbaya.
你别着急，下一把你出石头，
Usiwe na wasiwasi. Siwezi kuruhusiwa kukupa hii nani?
这颗星
Siwezi kuruhusiwa, lakini tunaye tukacheza tena pale.
Alafu tukafanya nani? Wewe ukashinda, ukabaki na nyota yako. Kwa hiyo acheze ili jamaa aregeze.
Check. Check.
Check. Sasa anataka mwenzake ashinde ili amrejeshe nyota yake. Dogo ana ngumi, ana nyota, ana nani? Chadema.
You lose.
Kapigwa dogo. Chadema ndio kubwa zaidi ya ngumi. Nani wanaita 5, take 5. Lakini akamfanyia maujanja mwenzie, akamwonyesha.
你作弊！
Wewe mshenzi, kumbe ni mwizi. Tayari dogo kashapigwa nyota mbili. Mwizi huyu. Nyota yake inachukuliwa, jamaa tayari kashamla nyota mbili. Akamwambia sikiza nikwambie kitu.
微信。
Kiongozi alivyokuwa anasema, hajasema masuala ya kuibiana, si masuala ya ujanja ya kusema. Kwa hiyo mimi kama nimekuibia, kama nimekufanyia maujanja, wewe mwenyewe umekuwa ni mjinga, shauri yako. Na jamaa alikuwa amemdanganya hapa kwa maneno matamu matamu, maneno mazuri mazuri, kumbe alikuwa anataka kumuibia.
Number 31 is eliminated. Last beaten by number 20.
Da, misukosuko imeanza kumpata, akipoteza na nyota nyingine amekwisha. Huyu jamaa akapoteza kadi zote huyo wa pembeni. Ameshaliwa na nyota zote. Dogo alianza kuona kizunguzungu. Kupoteza kadi zote sio mchezo. Watu wameanza kulia hapa, wanacheza kamari ovyo. Watu wajanja wameanza kuwadhulumu wenzao. Da, kichwa kinamuuma. Ufanye nini we? Anawaza na kuwazua, akajua wazi sasa kinachofuata na yeye pia ni kwenda kutiwa moto. Na yeye atakufa. Atafanya ujanja gani ili afanikiwe? Binadamu kama anavyoweza kuona, ni wanyama. Lazima ajihadhari kwa kiasi kikubwa. Anafanya nini sasa? Oh, ilibidi kwanza ingie katika chumba kingine apumue. Kuna watu wengine wako ndani humu, sio wameshacheza mchezo wao, sio wameamua kwanza kubarizi, kila mmoja alikuwa anaogopa. Kairudi humu ndani kwanza atulie. Kichwa kinamuuma. Kashapigwa nyota mbili. Analiwazia game. Analiwazia game. Aliona yeye, Mungu wangu, natupwa huko nakufa mimi. Aliona wazi kabisa kwamba sasa anakwenda kwenye kifo. Haponi. Kama kabakia na nyota moja tu na karata baadhi tayari zimeshakwenda, I say anakwenda na maji.
李军，
Dogo mpaka kizunguzungu.
怎么在这儿？
Hey, alafu rafiki yake alimpiga changa, si ndio huyo hapa?
你他妈就
Wewe mshenzi, wewe ndio umenileta huku. Shenzi zako wewe. Oh, umeniibia nyumba yangu.
把房子还给
Pumbavu. Rafiki yake ndio huyo hapa huyo ambaye kamsababishia matatizo yote. Jamani muache, msimpige, muache jamaa wangu. Mumwache tu. Oh! Huyu jamaa yake huyu naye pia akaingia katika mchezo kubahatisha kama anaweza akashinda, maana yake dunia imeshampeleka jau mpaka naye mwenyewe.
你怎么上来？
Kapigwa nyumba yenyewe ambayo kaeka bondi, kapiga, yani yote imeenda.
运气，房
Sasa jamaa anasema sikiza nikwambie kitu. Hapa mimi nataka nishinde, nikishinda napata bahati ya kurudisha nyumba yako. Walai tena na nitatoka na fedha nyingi sana.
阳台
Sababu sasa nimeona kila mchezo nikicheza napigwa, sasa nione nibahatishe huu hapa. Kaona ni heri abahatishe huu.
是他们手里。
Lakini ningekubali mimi niuawe na wewe kwa sababu nikufanya makosa makubwa. Lakini sasa nife bila hata kupambana, hii inakuwa shida. Sasa ndio maana nimekuja kupambana hapa katika hii game ili nipate kushinda mtu wangu.
他们傻，
Sasa sikiza nikwambie, wewe utashindwa, mimi nitashindwa, wote tunakufa, afu nyumbani imeenda.
被淘汰的人
Sio mbaya kwa sababu mama yako kwanza si mgonjwa.
黑屋
Na ni mgonjwa kwa sababu wewe utakuwa umekufa na mimi nimekufa huku.
叫，
Mamako ni mgonjwa kupona, hawezi kupona, anakufa.
如果没
Kwa hiyo kama akifa sio mbaya, mwache afe.
船的最底部那儿有个医学实验舱，我们就得去做小白鼠来抵债。
Ah, wewe mshenzi kweli wewe. Alimesikiliza. Tukishirikiana hapa ndani tunashinda, na kujua wewe kijana una akili sana, uko vizuri na imani kabisa kwamba unashinda.
去年见
Lakini nikifanya mimi mwenyewe siwezi. Ukifanya wewe mwenyewe hutoweza.
说林迪亚借我一笔钱，
Kwa hiyo jamaa alikuwa ni wajanja sana kutuingiza katika michezo kama hii.
我实
Kwa hiyo tu utanisamea rafiki yangu, sio kwamba nimekusudia kukuleta katika majanga kama haya.
可是
Mimi mwenyewe sikutaka, lakini sasa wametulazimisha.
我就又骗了我们一个客户的首付去了澳门，结果还是血本无归。
Ndugu yangu, nimepoteza kila kitu.
又来了，
Sawa, kama umepoteza kila kitu ni cha kwako, lakini umekuja kuniuzia mpaka nyumba yangu kwa nini?
也该让我赢一次了吧？
Lakini nizamu yangu lazima nishinde. Siku zote mwenye kamari, anayependa kamari huwa anapenda kusema kwamba lazima nishinde. Hakuna ambaye anataka kuliwa, na huyu ana ndoto ya kwamba lazima ashinde. Tayari Mwarabu kashapigwa huyo. Assalamu alaikum. Huyo anakwenda na maji huyo. No, analia lakini tayari anaenda kutiwa moto. Karatasi zinazidi kutoweka, namba zimebaki kushuka. Sasa hivi ziko 323, 322, 321. Do, karata unazocheza zinazidi kutoweka. Kwa maana kuna karata zinazidi kutoweka, zile ambazo wakicheza zinachukuliwa, zinaingizwa chini, zinapotea.
我们绝逼不能再到这船上，
Ah, I say, hatutaweza kufa hapa.
都只剩一颗心。
Hatutaweza kufa. Mimi nimebakiwa na nyota moja tu. Lazima nifanye ujanja ni wale watu wengine nipate nyota. Na nikipoteza nyota hii, sio nitapata wapi nyota nyingine?
找一个，
Sababu hakuna mtu anaweza akataka kucheza na mimi na kati sina nyota. Watu wanataka kuvuna nyota, sio kitu kingine.
用他的一颗心作为备用。
来，我见着过一个，
Anasema nimemwona mtu mmoja ana nyota mbili. Kashaliwa nyota moja. Halafu hana karata hata moja. Sasa tumdanganye tumpe karata atupe nyota.
那万一你们两个合久，
Nyie msije mkanifanyia maujanja hapa. Nimeliwa, nimebakiwa na nyota mbili tu, sina hata karata, zote zimeliwa. Sasa sikiliza, tunakupa karata yote uende ukacheze, sababu bado una nyota mbili. Sasa tupe nyota moja, alafu tunakupa karata moja, na imani kabisa unaenda kucheza kule, unampiga mtu ambaye ana nyota mbili ama tatu. Nakupa karata ya mchezo ambaye ni karata ya ukweli.
让我看看你。
Sasa kwanza mnionyeshe kadi zenu hizo, alafu na mimi nione kwamba ni kadi gani ambayo inaweza kanifaa ili niende nikampigia mtu. Akaangalia kuna Chadema, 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 hii 5. Akawarudishia hizi. Kwa hiyo huyu bwana mdogo alikuwa na Chadema kama 5 hivi. Alafu kabakia na 5 moja. Akasema basi ana shida na waamini. Twendeni. Wanaenda kucheza kamari sasa. Kwa niaba ya kwamba akipiga, akishinda atampa nyota moja. Haya sasa, wako watatu wanaamua kuungana. Wako watatu wameamua kuungana, dogo kawakimbia. Bwana anatukimbia vipi? Ngoja kwanza, hajatubia kweli? Chadema zote, nyota imeenda. Kumbe kawaibia moja. Kudada regi. Wanamwai kabla kucheza, sababu Chadema ndio kitu chenyewe yani. Chadema ndio kitu yenyewe. Wow. Anaenda anacheza. Sababu kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa anashindana naye hapa. Kashacheza karata. Kashaicheza. Huyu jamaa naye ana karata ya Chadema ama Chadema naye anayo. Nimekupiga.
You lose.
Oh, nyota moja inaenda. Amebaki na nyota moja, ana karata. Ah, sio walivyomkamata ndugu yangu, walimpiga, walimtandika. Kwa nini umetuibia, ulitudanganya kwa dakika zako bwege? Si ungetupa nyota moja? Shenzi kabisa. Uf. Eh bwana, hii ni bonge ya movie. Acha tuishi hapa, maana ina sehemu ya pili. Tuangalie kinachofuata katika hatua ya pili. Niite DJ Mark, niite Juma Sine kutoka ndani ya idara ya Archie Production, kama kaus, kama dawa, kama kawaida. Archie.